Mtazamaji, karibu tena. Bingwa wa zamani wa Afrika Daniel Wanyonyi alimbwaga bondia wa Tanzania Karim Mandonga Mtukazi kwenye pambano la marudio jijini Nairobi. Wanyonyi alimsakama Mandonga kwa makonde makali kwenye raundi ya 4 na ya 6 na kumwacha hoi. Ingawaje Mandonga alijikakamua na kurejea mchezoni, alishindwa kwa wingi wa alama kufuatia uamuzi wa majaji. Mandonga ameapa kurejea tena Kenya kumtafuta Wanyonyi.
Sana tena promoter wangu kwa kunisikia, kunipa hiyo rematch. Si rahisi promoter kupea rematch ili hali umepoteza kwake hiyo. Hiyo ni kuonesha kwamba ananijua na anajua kitu iko ndani ya Wanyonyi, na nimeprove kwake kwamba mi Wanyonyi ni champion. Kwa pointi kimimi nasema ni afadhali juu nimejipima sana sana, mimi humaliza game raundi ya pili ama ya tatu ama ya nne. So mi huona uoga, mi huona nikifika raundi ya 7 8 itakuwaje mambo, lakini sasa vile imeenda raundi 10 kwangu imekuwa proof kwamba naweza cheza raundi mingi na naweza cheza raundi kitoko.
Kuna kinachofanyika kibaya kwa mimi Mandonga Mtukazi, naona kitu kizuri tu, kwa sababu wanasema siku zote mcheza nyumbani hutunzwa. Nadhani mambo yameonekana hadharani ya haina jinsi ya kupinga na hamna jinsi ya kukubali zaidi ya kusema Mandonga anaweka tiki tu kwamba hii ameshinda yeye, vizuri tu kwangu mimi kwa sababu siwezi kuweka alama ya kuuliza wakati mchezo umeonekana, watu wameona Mandonga amefanya kazi na Daniel Wanyonyi amefanya kazi, kwa hiyo mzuri tu.